Hello people, my name is Wins Modi and leo tuko hapa Kiambu Law Courts na tuko hapa na Ghetto President Gaucho. Habari yako mheshimiwa?
Niko salama, nashukuru.
Yes. Asante sana mheshimiwa. Tunakuona leo umekuja hapa Kiambu Law Courts na wiki 2 zimepita ulikuwa Milimani Law Courts. Kesi ambayo umekujia hapa, is it the same same case na ile ambayo ilikuwa Milimani ama hii ni kesi tofauti na ya Milimani?
Ni I think charges ni tofauti but ni the same same case. Niko ni the same same case, case ya siasa. Yeah, ndio kwa huko leo vile tu hapa nilisemekana kwamba tulienda kuvuruga CID headquarters ile siku Maina Njenga alipelekwa huko, lakini ni the same same case.
So kwa hivyo unaona kwamba kuna light at the end of the day ama bado kesi inaendelea kutatuliwa?
Kesi iko hapo ndio sasa walituunganisha kesi na huyo jamaa huyo anaitwa Kinyanjui ambao simjui, tuliunganishwa na yeye na sasa nafikiri ndio inaanza sasa. Hii imekaa ni vile tu imekaa, hata sijui koti inafanya nini, imekaa sana hii kesi imekaa sana. Tunakuja mention vitu haziko, mara ule mtu anafanya uchunguzi hajakuja, but tunaamini ya kwamba mambo itakuwa sawa. But ile kitu mbaya ni au maskari wa Kenya, unachukuliaje mtu anatoka mahali hujui au mjuani, mnaletwa kwa kesi moja, unaona? But all in all tunaamini ya kwamba sheria itachukua nini yake na tuta succeed, tutafaulu.
Kwa hivyo wewe kama Gaucho uko na imani na koti za Kenya na sheria za Kenya?
Koti sina, nina imani na koti ya Kenya, ni vile sina imani na hizo wale wanafanya uchunguzi au ma DCI wale wanashika watu, kwa sababu kesho utatolewa mtu Kongo ama Sudan, naunganishwa naye kwa kesi, mtu mjuani, lazima wafanye uchunguzi zao vizuri. But court, mimi niko na imani na koti, hakuna vile naweza pinga koti kwa sababu koti imetupea justice. Hapa nilikuwa na kesi ambayo iliisha I think 2 months ago, ambayo nilikuwa na Niko Kama na rafiki yangu Makodongo, na ilipatikana tuna kosa na tukawachiliwa. Yeah.
Tukimalizia, labda kumekuwa na hii gumzo ambayo imekuwa kuhusu hereditary na kingpinship ya Luo Nyanza, na kwa hivyo sasa hivi tunajua kwamba Raila Amolo Odinga ndio kingpin wa Wajaluo, lakini juzi tuliona hapo kwa news ikileta some different people, ikileta Opiyo Wandayi hapo, ikaleta Babu Owino, ikaleta James Orengo, ikaleta huyu PS wa Interior Raymond Omolo, tukaona hapo Winnie, tukaona hapo Kidero na wengi adha. Wewe unaweza sema aje kuhusu maneno ya kingpin ya Luoship?
Mi Kingpin sitaki kuongelea sana kwa sababu hiyo story ilitokea na ile statement Oburu Odinga aliongelelea. Na Oburu Odinga, I think ukiangalia hiyo statement vizuri vile Oburu aliongelelea, alisema alisifu pia Wandayi akasema uzuri yake vile anafanya kazi katika constituency na vile yeye ni intelligent na nini. But ukiangalia hiyo statement alisema ya kwamba Luo ama uongozi ya Wajaluo hautapewa mtu, ni kama ile inaitwa ubolo, ita grow tu kwa nini yenyewe. So ukiangalia hiyo statement watu wamechukua tu hiyo part ambayo alisema ya kwamba hao wanatoka na sasa Opiyo Wandayi anaweza nini. I think alikuwa anaongelea kwamba Opiyo Wandayi atachukua leadership ya governor ya Siaya after Orengo. But sidhani kama alikuwa anamaanisha ya kwamba kingpin ya Luo eti ni Opiyo Wandayi. Kingpin ya Wajaluo mpaka atoke, mpaka aende kwa kaburi ni Raila Odinga. Na Raila Odinga ndio bado atatuambia ni nani atakuwa kingpin ya Wajaluo. For the first time Luo kingpin haijapewa mtu. Nilisema ya kwamba Luo leadership si kama Wakikuyu ama Waluhya ambayo wanaenda kwa mlima, Wakikuyu wanaenda kwa mlima wanasema dhayo dhayo, wazee wengine watano wakisha kunywa chai na nyama na mbuzi wanakuja kuambia mtu eti kingpin yenu ndio huyu. Waluhya eti yo Bukungu 1, Bukungu 2, Bukungu 3, Atula akifanya na bag yake anasema sasa Mudavadi ndio kingpin. Wajaluo ni roho. Wajaluo wanaongozwa na roho. Wajaluo wanasemanga juogi. Huwezi kuja tu alafu unasema ni but for the first time Raila Odinga ndiye atapeana ni nani. Lakini kwa sahii hizo vitu zote ni allegation. Hizo vitu zote wanaongea ni nini tu. Mimi naambia watu wetu bado wako nyuma ya Raila Odinga. Mambo mengine ambayo naweza sema, ukiangalia hiyo list vile aliweka Orengo ambayo ni rafiki yangu ambayo pia amepigania nchi hii, Yeye na kina hiyo group ya kina Martin Shikuku nani nani. Sasa hiyo Orengo hana hiyo nini ya kusukuma politics ile hard. I think akitoka Siaya governor term yake ya pili, I think sidhani kama hata anaweza rudi kunini. Opiyo Wandayi ni rafiki yangu, ni bosi yangu na mheshimu, sijui na sidhani. Unaona? Mtu kama Kidero hata waliweka kwa hiyo list, Kidero hawezi ongoza hata sahi kuku ya Wajaluo. Wacha kuwa kingpin ya Wajaluo. Kuongoza kuku ya Wajaluo yeye na ule na Raymond Omollo, huyu Interior PS. Au hawako hata kabisa hata kuongoza, wacha kuongoza Wajaluo, kuongoza location ambao wanatoka hawezi ongoza kwa sababu Wajaluo juzi walikuwa wanafanyiwa madharau na hao wako hapo, so wao hutoa kwa hiyo list. Ukienda kwa nani, kwa nani tena pale, Gladys Wanga ni mama mlithol, ako na brain, amefanya na baba, amesimama na baba, hajawahi saliti baba, amekuanga loyal kabisa. But in terms of leadership of Luo, hiyo ni story ingine ambayo wana nini. In fact ule mama, ule msichana na mama ambaye anaweza sumbua kwa Luo politics ni Winnie, na sisi tunamsupport kwa sababu ya eti anatoka kwa Odinga family, ni msichana bado ni intelligent. Na ya pili tena, huwezi rule out family background. Unakumbuka Uhuru Kenyatta alifundishwa kuvaa, akanominatiwa MP, wakiambia Mark to a step down for Uhuru Kenyatta, Moi akaleta Uhuru within 2 weeks akafundishwa kuvaa, minister, kuletwa kusimama president 2022 202. Sahii ametoka amepiga miaka yake 10 president. So Winnie Odinga pia unaweza stuka ameletwa kesho amekuwa deputy president wa mtu na amekuwa kingpin ya Wajaluo hivyo. So Winnie Odinga Junior, Rosemary ni watu huwezi rule out. But ndugu yangu, brother yangu mkubwa Babu Owino, ye ako na kifua, ako na kifua. I think kwa hiyo list watu wako pressure hapo ni Winnie na nani? Winnie na Babu Owino. Hao ndio wako na pressure hapo. Kutoka hapo ni mimi. Kutoka kwa Winnie Odinga na Babu Owino ni mimi.
Kwa hivyo watu walifanya makosa sana kukosa kutaja jina yako hapo.
Sasa unaweka Kidero kwa list na unawacha mimi, sio ni madharau? Unajua watu wa news wako na madharau. Wao walikuwa wanapiga hesabu ya pesa ama masters na nini ambao Wajaluo huwezi ongoza pia ni juu ya masters. Wajaluo unataka watu wako na stand na waogopi. Especially uko na stand, si mtu unaenda hivi hivi. So unaweka Raymond Omollo, unaweka Kidero kwa list kama hiyo. Kidero amefanya nini? Raymond Omollo kukuwa PS wa Interior, unaweza kuwa kiongozi wa Wajaluo na unaongoza tu maaskari wale wameshinda na uniform kutoka asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni kukuweka kwa list kukuwa Wajaluo. Mimi ningekuwa kwa hiyo list, kama walikuwa wanaangalia hiyo list vizuri, mimi ningekuwa hiyo list. Unaacha aje Kidero unaweka mimi. Unaweka Kidero unaacha mimi, unaweka Raymond Omollo unaacha mimi. Aje? Unaona? Wale waliweka kwa hiyo list ambao wana deserve ni huyo Babu Owino, Winnie na Opiyo Wandayi, but hiyo list tungekuwa watu watatu. Tungekuwa mimi, Babu, Opiyo Wandayi na nani. But wa kwanza ilikuwa ni Babu, Winnie, ingekuwa ni Winnie, Babu, mimi, then Opiyo Wandayi. But walifanya ukora, ukarabati na nini, hawakuangalia. But all in all, kwa saa hii ni Raila Odinga ndio tunafuata na hakuna mtu yote anafaa aende kando ya Raila Odinga. Na mimi nasema ya kwamba Luo Kingpin ama ni nini, Raila Odinga ataamua. Kama hataamua, then watu wangoje mpaka aende kwa mchanga ndio Wajaluo wataangalia mtu next. But hao wakina Kidero hiyo hakuna na wasahau. Unaona hata wakuwa na pesa aje ambao wanapea kila Mjaluo na kanyaga juu, wasahau. Wakikuyu ndio wanachaguana kulingana kwa na pesa ngapi na jina. Wajaluo huwezi. Wajaluo wanaweza kuwa uko chini hauna kitu, but stand yako watakupea hiyo kiti. Raila Odinga wako mchagua kwa sababu hakuna mtu alichagua Raila Odinga. In fact baba yake alipropose Wamalwa kijana na nani na Orengo. But Raila Odinga ametoka from nowhere na akachukua kwa sababu ya stand, amekaa ndani miaka 9, amefanywa nini? Unaona? Ameteswa. Kidero amefanywa nini? Kuiba Mumias. Inapea kingpin ya Wajaluo. Mali watu wanapewa kingpin kulingana ana unachaguliwa juu hizi ama wewe ni mkora ni Central. Anne Waiguru si alikuwa mkora, si amekuja akakuwa governor. Sasa huku ndio napewa nini? Wajaluo. Kidero hawezi kuwa kingpin kwa sababu eti uliiba Mumias, ukaiba Nairobi County, unagawa kofia ya UDA. Hiyo pewe kingpin ya nani?
Haya, huyo PS tukuje kwa sababu umepewa interior, una salapu, unakuwa loyal kwa Ruto, upewe kingpin ya Wajaluo. Iwezi hiyo hao watu wa news pia ni watu channel gani ilitangaza kitu kama hiyo? NTV. Watafute kitu ya kutangaza bwana. Usiweke watu wengine wa deserve, usifanye Wajaluo waanze kutafuta hao watu na mawe.